Hayupo kama wewe. Walikufananisha, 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 walikufananisha.
Ninamshukuru Mungu kwamba tunasonga mbele na sasa ninaona ushahidi mkubwa wa masomo niliyoyafundisha kwa miaka 7. Mungu anayathibitisha. Hebu mpe Yesu makofi makubwa. Nampenda Yesu sana. Wiki hii kuna dada mmoja, hebu njoo mwanangu hapa. Alikuja ofisini, ukiona mama yake amekuja amesema nitaabudu hapa. Mama simama, mama yake. Nitaabudu hapa. Alikuja ofisini, wanangu, huko tunapoenda watatuelewa. Mwambie mwenzako huko tunapoenda watatuelewa. Wanafikiri tutachoka, na naomba usichoke. Alikuja amenyolewa, ilikuwa siku gani?
Ya Jumatano kuamkia Alhamisi.
Jumatano kuamkia Alhamisi, amenyolewa yani V kubwa hapa. Sio vile vya vinyoe kutolewa. Amenyolewa V kubwa hivi. Na sio kwa mkasi, kwa wembe. Yani mtu aliingia ndani akakwangua, akatengeneza V kwa wembe, akaikwangua. Anaamka asubuhi anasikia kichwa kinamuuma, dada yake anamwambia, lakini mbona umenyolewa? V kabisa ya wembe. Wakati namuombea sasa, nafsi inazungumza juu ya mama wa hapa sokoni kwamba tunataka ateseke apate shida, tumeshika ufahamu wake kwa hizo nywele zake. Kwa wanazo wamezichukua hizo nywele. Haya ni mambo ambayo duniani yapo sana, hasa huko Afrika Mashariki. Kuna ushirikina mkubwa sana unaoendelea ambao tusiposimama kiume tunaenda mahali ambapo dunia inaenda kupinduliwa na washirikina. Natishiwa mambo mengi, lakini nataka nifanye kazi ya Yesu inayotenda maajabu sana. Lakini mimi agano langu na aliyenyoa, ninataka amkubali Yesu. Mimi sidharau mtu anayemnyoa mtu. Nguvu zake huyo mtu sio za kawaida, ni lazima tushughulike naye kwa nguvu zinazoendana na nguvu zake. Tukimwacha huyu ataendelea kunyoa watoto wetu, watakuwa wanaongoza kuanzia standard 1, wakifika la 6 wanashika mkia, wakifika form 2 mambo yameharibika kwa sababu akili zetu zimeshikwa. Sasa nataka huyu tushughulike naye pia leo ili tuhakikishe kwamba Mungu anashughulika naye. Mtu anayekuja kutunyoa tumwache? Basi sema maneno kama sikosei. Zitabirini na zile nywele alizonazo zikawe nini kwake. Wanangu, tabirini, tabirini, tamkeni maneno, tamkeni maneno. Sema kwa imani, uwe mwisho wa kunyoa watoto wa watu. Bado, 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 ita damu ya Yesu, ita. Watatuchezea mpaka lini? Wataliaibisha jina lako mpaka lini? Wataharibu watoto wetu mpaka lini? Mwambie hapana kwa jina la Yesu. Kila aliyeshika wembe ili kumnyoa, Baba, kichwa chake kisitulie, akahangaike mchana sio usiku tu. Ukamfunue Jehova, ukamfunue Bwana wa mabwana. Amen. Amen. Bwana, asante kwa ajili ya Catherine. Namuita sasa katika jina la Yesu. Natamka Catherine, njoo kwa jina la Yesu. Mshangilie Bwana.
Hallelujah.
Mshusheni. Nataka niseme neno la Mungu dhidi ya maadui wa njozi. Hem, sema maadui wa njozi. Nilianza wiki iliyopita, nitasema kidogo. Kabla sijaendelea, hebu njoo, njoo. Nataka nikuwekee mikono nikiwa madhabahuni na wewe. Njoo. Sasa huyu aliniambia hujanywa maji kwa hunywi maji. Nataka ile kesi tuimalize.
Hata miezi 6. Miezi 6 sinywi maji.
Miezi 6 hanywi maji. Miezi 6. Kwa alivyoona shuhuda zetu kwenye mitandao akaona labda hapa atasaidika. Miezi 6. Kwa nini hunywi maji?
Sipati kiu na nikinywa maji nasikia tu yamekaa tumboni tu.
Kwa ukijilazimisha hayafanyi kazi, unayatapika.
Natapika, hayafanyi kazi.
Yanakaa tumboni, anayatapika. Hospitalini ukienda wanakuambiaje?
Ashanipima vipimo vyote wakaniambia hakuna tatizo. Linalozuia nisinywe maji.
Wangapi wanataka sasa aanze kunywa maji? Sasa si jambo jepesi, lakini Yesu anaweza kumsaidia kunywa maji. Maandiko yanasema Yesu ni maji ya uzima. Muombeni aingize damu yake kwenye maji haya yakavunje agano la kutokunywa maji kwa ajili ya utukufu wa Baba yetu aliye mbinguni. Rakabashekerirabokina shonororobokina masaka baganta yakararabayina mashenerereboy yakabaganta. Tabiri, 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 tabiri sasa ukawe mwanzo wa ufufuo wa maisha wa ndugu huyo. Shanalalabo shinalalaba kurarirabayina mayandalalabo shanalalabo makantarabo. Wote tuseme Bwana Yesu, maji haya yakawe maji ya uzima ndani ya maisha yake, ili kulitukuza jina lako.
Bwana Yesu, maji haya yakawe maji ya ndani ya maisha yake, ili kulitukuza jina lake.
Endelea kumshangilia Bwana.
Haleluya, haleluya. Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Endelea kumshangilia Yesu. Unaona shetani ameshakasirika, lile agano limekasirika. Endelea kumshangilia Bwana. Endelea kumshangilia Bwana, agano limekasirika. Endelea kumshangilia Jehova. Mshangilie tu Bwana, utaona mashetani yanavyoshindwa, majini yanavyoshindwa, mapepe yanavyoshindwa, uchawi unavyoshindwa. Uchawi unashindwa kwa Yesu. Endelea kumshangilia Bwana. Uchawi umeshindwa kwa Yesu. Uchawi umeshindwa kwa Yesu. Uchawi umeshindwa kwa Yesu. Mshangilie Jehova. Maadui wa njozi niliwataja wiki iliyopita, na ni vizuri wafahamu, kwa sababu usipofahamu tatizo lako wewe ni mtu umeshashindwa. Lakini ukilifahamu tatizo unakuwa una asilimia za ushindi katika maisha yako. Unapoota, unapoandika, unapoona, kile kitendo cha wewe kuona jambo, aidha ni katika damu tu na nyama, au katika ndoto, au kwenye maono, hapo unafungua milango ya maadui wengi sana. Leo yako si tatizo kwa watu, bali kesho yako. Na ule mlango unaofungua kwa maadui ni hatari sana usipoweza namna ya kukabiliana. Nilishawahi kumwombea mtu amepigwa sana na wachawi. Nilipouliza sababu, wanasema kwa nini anatuona tukifanya mambo yetu. Watu ambao wana karama za kuona mara nyingi sana wanawahiwa na mashetani na wachawi na washirikina, wakawe maajenti. Ukishazaa mtoto alafu ni kadogo kamekaa kitandani, kwa mama ile kuna naona mtu huyo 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 mtoto tuletee mapema, maana atawahiwa akaone vya kule. Na hawa ndio maajenti wengi waliojaa duniani, wale ambao wana karama ya kuona vitu katika ulimwengu wa roho. Unaweza kushangaa mtoto amekaa analia, ananyosha mkono kule kule. Ukiwa na mtoto huyo, acha kumwambia lala, acha kelele, unamfumba macho. Hapo Mungu anakualati kwamba umezaa mtu anayeweza kutafsiri vitu vya rohoni kuja katika mwili. Na kama una hali hiyo, watakachofanya tu ili usije ukawa tatizo kwao, watakuua au wataua kale katoto. Na kama wanashindwa kukaua kale katoto, watakawahi kukageuza. Watamtumia mtoto agent awe rafiki yake kule shuleni, waanze kuchezea vindulele na yeye, aanze kumpiga mwenzake vindulele, watu wasimuone, aanguke.
Waanze kufanya vitendo kama vya utani vya kishirikina vinavyochekesha, kwamba unaona yule anakimbia, hebu unaona, shika huu uzi, fanya hivi kap, anaambiwa na yule kakake fanya kap, anaukaza yule mwenzake anagonga miguu, anaanguka kia, anaambiwa unaona, unaona, kama michezo wanaanzaga hivyo. Alafu akianguka yule mtoto akianguka sema unaona, mimi nakwambia bibi ananifundisha, bibi ananifundisha. Yule akikuchokoza yule, bwana, bana miguu hivi, bana miguu hivyo, bana miguu, utaona huyo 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 anaanguka anaanguka. Na kama mtoto anaanza kuona hili ni jambo la kitoto. Yule amekuchokoza, yule amekuchokoza kupiga, nitakuonyesha tutakachomfanya. Hebu shika ili andika jina lake, afu ukiandika jina lake weka X na kalamu nyekundu. Tayari unashangaa ukiweka X, yule anaanguka kwa benchi, anaanza kutoa mapovu, nilikwambia, nilikwambia. Sasa yule mtoto kwa udogo ule, yeye anafurahi kwamba mwenzangu amenifundisha vitu vizuri vya kushughulika na maadui zangu. Anavipokea kama vitu fani vya kitoto. Mtoto yule anapokea kama mchezo wa kawaida, anapokea kama kitu ambacho yani anaringishia wenzake, ni kama silaha ya kumlinda katika ucheshi wa hali kama hizo. Lakini umri unapoenda baadaye anaelewa, hii ni nguvu nyingine. Anapokaribia kuelewa hivyo, wanakuja wale waliomtaka sasa moja kwa moja, wanaambia tayari wewe ni wa kwetu, tayari hivi ni hivi. Wanamtambulisha, wanamwambia na ulipofika huwezi kurudi nyuma tena, sasa twende mbele, la sivyo tutakuua. Wanamuonyesha madude ya ajabu ya kutisha. Wanaweza kumuonyesha limtu lirefu lina mguu mmoja, wanaweza kumuonyesha pembe, jicho moja kubwa, wanaweza wakafanya, yani yule mtoto akiangalia anaona sasa sitarudi nyuma tena, naendelea mbele. Hawa ndio wanaitwa maagenti. Tukiwaona huko kanisani tunawashangaa, wachawi wale hawafai, jitengeni nao, hawakupenda, waliwahiwa. Na ndio maana hapa Lift Him Up Church bado tunamwamini Mungu juu ya watoto wetu kama hawa, kwamba wanaweza wakatoka huko wakaja tukamtumikia Bwana. Wangapi mnamwamini kwamba tunaweza tukawatoa watoto wetu huko wakaja tukamtumikia Bwana? Ni science isiyosemeka. Unaweza ukaoa mke wa namna hii, unaweza ukaolewa na mume wa namna hii, akawa mke akawa mume, anaimba kwaya, anasoma Biblia, lakini katika ulimwengu wa roho ni yule wa staili hizi nilizosema aliyowahiwa. Tatizo ni nini? Alikuwa anaona. Kwa hiyo kuona ni uhalifu katika ulimwengu wa roho, kwamba hutakiwi kuona. Na ndio maana mtu mwingine unaongea naye anakuambia mimi sioti kabisa, sikumbuki ndoto zangu kabisa, mimi sifanyi, kwa sababu zile ndoto zinafunua mambo fulani na zinadhihirisha vitu fulani. Lakini nataka nikupe jibu mchana wa leo. Sasa kwa nini nazungumza adui? Adui wa ndoto, wa maono, wa future za watu, wa kesho za watu, namba moja anaitwa Shetani. Shetani ni bosi na mtawala wa taasisi ya kuzimu. Lakini taasisi hiyo inamilikiwa na aina tatu za watu, wanaoonekana na wasioonekana. Na taasisi hiyo ina watu wanaojijua na wasiojijua. Kuna watu ni watumishi wa shetani ambao hawajijui, lakini watumishi wa shetani. Wamewaacha kidogo wanaojielewa, maana wanaojielewa wameshtukiwa na ni dhaifu. Wale wachawi wanaojielewa, wale shetani anawapumzisha wakati huu, ila anakodisha majeshi yasiyojijua. Unamshangaa mtu ghafla ameingiwa na liroho la chuki juu yako, sio mchawi, na anakuchukia kweli, hana namna, anakuchukia tu. Sasa katika kukuchukia, majini yanapata nafasi kwenye ile hasira. Na unakumbuka niliwahi kufundisha juu ya uagenti wa kuazimwa. Nitatoa mfano. Siku moja Petro alikuwa na Yesu kama wanafunzi wa Yesu. Na Petro nampenda, hata wiki iliyopita nilimsifu. Wangapi wanakumbuka nilimsifu Petro juu ya kutembea kwake juu ya maji? Namuita kama giant. Lakini siku moja Yesu yupo na msafara, wanaenda, anakaribia kushinda ulimwengu, anakaribia kukamatwa ili auawe aweze kushinda ulimwengu. Maandiko yanasema Yesu wakati anazungumza, Petro akamwambia maneno tofauti.
Akamwambia maneno kinyume. Yesu akagundua, hapa tulipo kuna mtu ameazimwa na shetani. Yesu anageuka, anamwangalia Petro, anamwona huyu sio Petro tena, bali kuna kitu kingine kinaishi ndani yake. Anamwambia, rudi nyuma shetani wewe. Alimuita Petro, alimuita shetani. Alishughulika naye kama shetani. Wewe ni wewe, lakini kuna wakati shetani anapata lifting ndani yako. Kwa lile wazo lako unaloweza kumwazia mwenzako, kwa ile hali yako unaweza kuiwazia kazi ya Mungu, kwa ile hali yako unaweza kusema. Na ndiyo maana mashetani yamepata nguvu nyingi duniani. Maana sasa ndio maana siku hizi unaona tukiombea watu unasikia kusema mimi jini Maimuna, unasikia tena siku hizi? Nauliza, mnasikia tena siku hizi mimi jini Maimuna, mimi Makata, unasikia tena? Wamepelekwa likizo hao. Unachosikia sasa hivi, mimi shangazi yake, mimi babu yake, mimi mjomba wake, mimi nani? Kwa nini watu wametumiwa sasa na shetani? Majini yamepumzika, kwa sababu shetani amegundua kwamba mapepo yamepigwa nyakati nyingi, majini yamepigwa nyakati nyingi. Sasa anachukua nafsi za watu zinazofungua milango. Nataka tushughulike na hizo nafsi, sema katika jina la Yesu. Wangapi mngependa mshughulike na hizo nafsi katika jina la Yesu? Nataka ufike mahali ushughulike na watu, ufunge vinywa vyao kabla ya kutamka maneno. Yaani akitaka kunyanyua kinywa juu ya oke, mdomo wake umwambie hapana, hutatamka neno. Maana akishatamka, mashetani yanabembea lile neno, yanatembea nalo lile neno, yanaenda yanalitekeleza. Tuko nyakati ambazo vya shetani vinachanua, vya shetani vinainuliwa, vya shetani vinakuwa. Watu wamegeuzwa mielekeo yao, chuki zimetawala, watu hawawezi kusamehe, watu hawana upendo, hawawezi kuachilia, watu hawawezi kukaribishana. Mtu ana kazi ama anajua mwenzangu mpendwa anaweza akaifanya ile kazi, atampa wa mbali mtu wa ajabu. Tumefika mahali hatuinuane ili tubomoane. Kanyaga chini, sema kwa jina la Yesu, nitawashinda maadui wa ndoto zangu, nitawashinda katika jina la Yesu. Wangapi mngependa mshinde kila kinywa kilichonena neno ovu juu ya maisha yako? Mara ngapi udhaifu wa mtu unausema kwa muda mrefu zaidi ya uzuri wake? Jipime wewe mwenyewe. Angalia vyombo vya habari, mabaya na mazuri yanayochukua tension kwenye vyombo vya habari ni yapi? People are talking. Mtu akikuona una tatizo atasema zaidi ya wema wako. Na hii ni lifti kwa mashetani. Ni lifti kwa mashetani. Patokee ajali kama mtu mmoja kufa, vyombo vyote vya habari vitakuwa kule. Kila kitu. Mtu mmoja amewasha nyumba yake moto, ameungua na watoto wake. Yaani kila vibaya vina speak, vinaongea zaidi. Jichunge, jichunguze wewe mwenyewe. Katika watu wanaokuzunguka, wakifanya vizuri unasema vile vizuri, lakini akikosea, kuna watu wanapenda kubusti mabaya ya watu. Acheni kukuza mabaya. Shetani anachukua lift nyingi katika kujadili mabaya katika kinywa chako. Jaribu, ukiona baya la mtu limeze, lipeleke msalabani, limeze, nenda kalishtaki kwa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unapolisema halimtukuzi Bwana, kusema kumtukuzi Bwana, jina la Bwana libarikiwe sana. Na hapo mashetani yanaazima watu. Nataka mwaka huu umpe Yesu lift juu ya jirani yako. Wangapi wanasema watampa Yesu lift juu ya majirani zao? Sema maneno mema. Kwa wakati huu watu, shetani anatumia watu. Sasa hatari zaidi, shetani anatumia watu ambao hawajaokoka zaidi ya washirikina.
Nataka uwe na uwezo wa kutamka vitu katika maombi juu ya mwenzako, juu ya ndoa yako, juu ya familia yako. Ndio maana mwaka huu kazi yangu ni kukunenea mema. Walivyosema utakuwa, hutakuwa. Mimi nasema kazi yangu ni kukunenea mema, kwamba aliye mgonjwa atakuwa mzima. Nasema aliye mgonjwa atakuwa mzima, aliyeuawa atafufuka, waliomhamisha watamrudisha, aliyetekwa atarejea. Nitasema hayo maana najua ninaposema hayo wapo malaika kule mbinguni wanashuka na kuyashika yale maneno na kwenda kusema namna yake hatafilisika, namna yake hatafilisika, namna yake, yani wanaenda kwenye hayo maneno. Jifunze kutumiwa na Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jifunze kunena maneno ya Bwana, jifunze kumnena Kristo Yesu, maana maandiko yanasema kila neno lisilofaa analolinena mtu atatoa hesabu juu ya neno lile. Jamani, maneno sio ya kawaida. We unapokaa, hata kama mtu amekukosea, ni kosa la kawaida ya kibinadamu, wewe anza kutamka, sema Bwana msamehe tu yule, mbadilishe tu yule, naomba neema yako imgeuze tu yule, bado anaweza kuwa mtu yule. Acha kumpa shetani lift. Kumbe huku tunapokaa katika mwili ni wawakilishi tu, tena wadogo au wachache, wa mifumo mikubwa katika ulimwengu usioonekana. Tuwakilishi tena wachache na wadogo katika mifumo. Nitakupa sura fulani Neema. Siku moja Elisha alikuwa na msaidizi wake, na katika mwili walinyanyasika sana, wakafika mahali ikabidi wajifungie ndani kwa kuona uchache waliokuwa nao, wakajifungia ndani. Walipojifungia ndani, alafu huyu mtumishi akafungua dirishani kuchungulia kule nje. Alipochungulia kule nje akaona maadui wamejaa. Ndivyo shetani anavyotaka kutuonyesha hivyo, maadui wafanya nini? Wamejaa. Lakini Elisha yeye aliona tofauti. Alikuwa na macho ya kuona visivyoonekana. Alipoangalia akaona majeshi ya Bwana, wapanda farasi wamejaa mpaka nje haikutosha, wamepanda mpaka kwenye milima. Sasa huyu mtumishi wake anapiga kelele, Bwana tunakufa, tunaangamia. Elisha akamwambia, wewe funga kinywa, ukisema wanaongezeka. Kaa kimya. Jina la Bwana. Yaani tumezoeshwa na shetani, udhaifu ndio tunaoueleza kwa watu, mema hatuyasemi. Juzi usiku nini kilikupata? Hebu njoo unieleze kidogo.
Nililala ikafika saa 6 usiku nikawa najisikia vibaya. Nikasikia kichefuchefu, nikaanza kutapika, nikawa kama nanyongwa. Nikamgongea jirani yangu, nikamwambia tu nipeleke kwa mchungaji Jamii. Hapo nikiwa siwezi kuongea.
Kwa Pastor Gaming, yes.
Nikafika tu nikagonga geti, lingine
Mengine hajui. Alivyogonga geti Kinoela niniambia ilikuwa ni mambo ya ajabu, ilikuwa anakata karibu roho. Noela, unaweza ukaeleza kidogo?
Alifika mida ya saa 7 usiku akagonga geti. Tulivyofungua geti akaingia ndani akakaa kwenye kochi akawa hajiwezi. Ikabidi tumpeleke hospitali akatundikiwa drip 2 za maji, lakini tulikuwa tunaendelea kumuombea maana alikuwa ni kama anakata roho, anaishiwa nguvu, anasema nakufa nisaidieni. Baada ya hapo tukarudi nyumbani, akawa sasa anaendelea vizuri.
Jana ujuzi wakati mnaomba nini kikampata tena?
Kuna nafsi ziliinuka ndani yake zikawa zinaongea vitu kwamba watamwangamiza. Lakini baada ya kuomba akakaa sawa. Nilivyomuuliza akasema hajui kilichoendelea.
Wanataka kumwangamiza. Hebu nyosha mkono kwake. This lady, she's prayer warrior. Yani akiamua kuomba anaomba. Na ndio watu wanaohitajika hapa Lift Him Up Church. Na nyosha mkono wako. Yesu alimeza mauti. Nasimama kinyume na tatizo mliloliweka kwa kifua hiki. Nang'oa sasa shida ya kifua hiki mlioiweka. Hatakosa pumzi tena. Nasema hakosi pumzi tena. Unaona hiyo roho? Lipumu la uongo la kumbana. Hebu sema tunaling'oa katika jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Tunang'oa. Tunatamka. Faith hana tatizo la kifua. Ewe athma ya kichawi, pepo athma, kwa La Yesu.
Athma ya kichawi, pepo athma,
Sema toweka ndani.
Toweka kwa jina.
Toweka ndani.
Toweka kwa Toweka kwa Toweka kwa Toweka.
Toweka ndani. Toweka ndani. Toweka ndani. Toweka ndani.
Toweka kwa jina la Yesu.
Natangaza uzima. Kuzimu haitafanikiwa kwake. Narudisha nguvu ya maombi. Nairudisha nguvu ya maombi ndani yake. Anyosha mikono yako juu, sema Bwana Yesu, niangalie sasa, ukanitumie mwaka huu kwa namna ya ajabu sana, nikauone mkono wako na nguvu zako zikitembea pamoja na mimi. Kila maneno maovu walioninenea ninayakataa. Ninakataa kuwazimwa na shetani. Ninakataa kutumiwa na shetani. Neema yako iwe ndani yangu, unitetee na kunipigania katika jina la Yesu.
Neema yako Katika jina la Yesu.
Amen. Naomba usimame.
Hayupo kama wewe.